The first day tulipokutana tana, moyo ukadunda, macho yalipogongana, hapo hapo tukapeana namba, tukapeana namba, namba. Ukweli ulinivutia, yeah. Sijajua zako tabia, oh. Na moyo ndo umeridhia, yeah. Ila nina imani una upendo. Ishi nami, baki nami, daima forever wewe nami. Mitihani, changamoto tuzishinde milele. Ishi nami, baki nami, daima forever wewe nami. Mitihani.
Vigelegele, vigelegele wanakuja vizuri.
Ni maadui zetu siku zote, twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami.
Watu wa Mbola vigelegele, watu wa Mbola vigelegele.
Wakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami.
Vigelegele, vigelegele, vigelegele wanakuja.
Siku zote twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami.
Haya, mcheze pamoja hapa kishindo cha wakoma.
Kambi la Washami, Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu.
Vigelegele, vigelegele, watu wa majengo mapya.
Walipokaribia kambi la Washami, Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma.
Wagogo vigelegele, Wagogo vigelegele. Tuwapokee wazazi kwa Familia Mdologo Wagogo, mwafundishe Waha kucheza kigogo. Pikilizia inaruhusiwa. Familia Lazaro vigelegele, familia Lazaro. Twende twende. Studio. Asante sana Wagogo, makofi mengi na vigelegele kwa Wagogo hawa. Sasa niombe Waha na nyinyi muelekeze Wagogo namna ya kutunza kila. Waha wote mbele. Waha wote mbele. Akiwa mmoja Muha, wakiwa wengi Waha. Watu wa Kigoma vigelegele, watu wa Kigoma. Waha vigelegele, Waha vigelegele. Hey! Twende twende. Studio. Asante sana. Makofi mengi na vigelegele kwa familia hizi zote mbili. Sasa niombe familia ya bwana harusi, meza yenu hii hapa upande wangu wa kulia. Familia ya Mdologo mtakaa hapa, familia ya bibi harusi mtakaa upande wangu wa kushoto hapa. Studio wapeleke familia hizi mbili. Hapa familia ya kina Mdologo hapa kulia, kushoto hapa familia ya watu wa Kigoma hapa. Haya, wimbo huo twende tukakae. Pale mlangoni wako vijana wa show ambao wanakuja kupamba ukumbi wetu hapa vizuri. Hawa ni ushers na mates wanakuja kupamba ukumbi wetu vizuri. Basi kwa shangwe na vigelegele tuwapungie mikono na tuwashangilie na kutunza inaruhusiwa. Studio walete vijana wangu. Twende! Wadada vigelegele, wadada vigelegele. Wanapamba ukumbi wetu vizuri. Ongeza shangwe na vigelegele.
Studio. Makofi mengi na vigelegele kwa vijana wetu wa show, wako vizuri sana. Wageni waalikwa, mabibi na bwana, pale mlangoni wako wasimamizi wa maharusi wetu usiku wa leo. Wanapoingia hapa basi tuwashangilie kwa makofi mengi na vigelegele, kwa sababu ndio wanaweza kuanza. Baada ya hao wanaokuja hapa ndio ambao wametufanya tununue kesha usiku wa leo. MC Mwakyambo niko pamoja na wewe mpaka baadaye sana. Studio, tuwalete wasimamizi wa maharusi wetu.
Nobody interfere my love. Nobody can love you like I do. Nobody interfere my love, baby.
Wanakuja vizuri.
Nobody, yeah. Nobody interfere my love. Nobody can love you like I do. Nobody interfere my love. Ah, oh. Nobody, oh, nobody, oh, nobody,
Vigelegele vingi, vigelegele vingi.
Ah, maswiti sugar sugar, sukari guru nelamba, ushanifunga funga mwenzako, twende nyumbani me and you, I say baby forever. Ah, lolote nitafanya, usije kukupoteza.
Asante sana, asante sana studio. Wageni waalikwa, mabibi na bwana, baada ya wasimamizi kuingia, kabla sijawatambulisha, pale mlangoni wako maharusi wetu. Utakapoona watu wameingia kwenye mlango, nitaomba familia ya kina Mdologo, familia ya kina Lazaro, lakini pia nitaomba wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana, utakapoona wamefika pale, kwa heshima tutasimama. Ukishasimama, mwenye kitambaa atapunga, mwenye mtandio atapunga juu, mwenye kanga utapunga juu, ukishangilia kwa vigelegele vingi. Na ukiona haitoshi unachomoa wigi unapunga, na mambo yatakuwa mazuri sana katika ukumbi wetu. Basi niombe kwa wimbo ambao amechagua studio walete maharusi wetu ukumbini hapa. Watu wa Kigoma vigelegele, watu wa Kigoma. Vigelegele, vigelegele kwa Mdorogo. Yeah. Vigelegele. Wewe Yoshua. Wacha. I say Yoshua ni Maria. Vigelegele, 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 vigelegele. Mama wakubwa vigelegele, mama wakubwa vigelegele. Wewe Gaudensia, niachie. Vigelegele, vigelegele kwa maharusi. Maswali hayo. Wewe
Kisikia ni harusi tufurahi, maana sio rahisi kumpata.
watu wa Chimuli vigelegele, watu wa Chimuli vigelegele.
Kukubali mara mfupi mweusi simtaki.
Wagogo vigelegele wa Mboro.
Wengine sitaki mweupe, mara ninataka mweusi. Hamjui Mungu sitaki vigezo kwa vigezo. Sasa
Waha vigelegele, waha.
kipenzi, kipenzi cha roho yangu ndiyo huyu hapa leo, namtambulisha kwenu.
Uko single,
Vigelegele, vigelegele, vigelegele.
uko single,
Wacha wewe.
yuko wapi? Yuko wapi?
Wewe Joshua. Vigelegele vingi, vigelegele vingi, vigelegele vingi.
Huyo ni chaguo lako, chaguo lako, huyo ni chaguo lako, chaguo lako, huyo ni chaguo lako, chaguo lako, huyo ni chaguo lako, chaguo lako.
Achia kiti njoo mbele. Achia kiti njoo mbele. Familia Mdorogo twende mbele. Akina Gaudensia familia njooni mbele.
Umeomba miaka mingi,
Watu wote njoo mbele, muziki umefunguliwa.
umetafuta kila mahali,
Twende DJ.
leo umepata wako.
Achia meza, njoo mbele tucheze na maharusi.
Jamani, wamependeza hawajapendeza? Wametoka bomba hawajatoka bomba? Ongeza makofi mengi na vigelegele kwa msafara mzima. Safi kabisa. Upande wangu kulia yuko brother kaka, yeye ni msimamizi wa bwana harusi usiku wa leo. Jamaa anasifika kwa kutunza ndevu vizuri, yuko vizuri kabisa, si mwingine ni mwenyekiti wa vijana, lakini pia yeye ni msimamizi anaitwa Mr. Shedrack. Shedrack, hebu wapungie wageni waliko kwa kupunga mkono namna hiyo, salimie. Makofi mengi na vigelegele kwa msimamizi. Upande wangu wa kushoto pale yuko bibie mrembo, mtoto mdogo mdogo yuko vizuri. Yeye ndiye msimamizi wa biharusi usiku wa leo, ndiye Mrs. Shedrack. Hebu wasalimie kwa kupunga mkono namna hiyo. Makofi mengi na vigelegele kwao. Safi kabisa. Niombe bwana harusi na bibi harusi mtembee watu watatu mbele. 1, 2, 3. Jamani, wamependeza hawajapendeza? Wametoka bomba hawajatoka bomba? Ongeza makofi mengi na vigelegele kwa bwana na bibi harusi. Safi kabisa.
Mengi mazuri tumeyaona,
Upande wangu wa kulia hapa yuko brother kaka, handsome boy. Kijana yuko vizuri. Makoti haya yatoka pea mbili tu. Pea ya kwanza anayo Rais mstaafu Kikwete, pea ya pili ndio hii hapa. Safi kabisa. Huyu si mwingine ni bwana harusi usiku wa leo, anaitwa Mr. Joshua Ndologo. Hebu Joshua wasalimie kwa kupunga mkono namna hiyo. Makofi mengi na vigelegele kwake. Safi kabisa. Wageni waliko mabilo bwana, upande wangu kushoto yuko bibie mrembo. Yeye ndio ambaye anatufanya tununue kesha usiku wa leo. Mtoto mdogo mdogo kama smartphone. Mtoto anajua kufumbua jicho tena kwa kulembua. Maanake wengine tukiwaambia mlembue hapa kama mnakata roho. Lakini si kwa biharusi wangu siku ya leo. Si mwingine ni bibie Gaudensia Mrs. Joshua. Hebu wasalimie kwa kuangalia kamera afu punga mkono namna hiyo, wasalimie. Makofi mengi na vigelegele kwake. Safi kabisa. Bwana Joshua, kamata mkeo kama mnaweza pamoja, shika mkono alafu panda pale juu taratibu. Studio wapeleke. Kamati ya maandalizi njooni mbele. Wote wenye maua njooni mbele. Mwenyekiti walete. Wanakamati njooni mbele.
mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda, ni kweli wewe muweza.
Wanakamati.
Watumishi ikiwa umependezwa,
Haya, mkae hapo. Studio.
Kuabudu hakuna wa kulipa.
Studio. Haya, wanakamati, mheshimiwa mwenyekiti.
Hakika wewe ni Mungu.
Safi kabisa. Basi muda huu niombe bwana harusi na bibi harusi kushuka hapa chini, studio walete. Asante sana. Niombe mtumishi wa Mungu njoo ufungue sherehe yetu kwa maombi. Studio mlete dada. Asante sana. Asante sana studio. Karibu sana mtumishi wa Mungu, fungua sherehe yetu kwa maombi.
Amin. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi niombe kwa heshima na uheshimu babangu wa kiroho, yupo mchungaji, naomba nimpe nafasi hiyo. Baba, karibu.
Vigelegele vingi, vigelegele vingi, vigelegele vingi. Asante sana. Tuko na Baba Area Dean, lakini pia kasisi wetu wa parish ya Chimuli. Karibu baba kwa ajili ya maombi.
Basi niombe tusimame kwa ajili ya kumshukuru Mungu, lakini pia kujikabidhi mikononi mwake tunapoendelea na mambo haya, ili Mungu akaendelee kuwa katikati yetu. Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunaendelea kukushukuru kwa namna ambavyo umeendelea kuonekana kuwa mwema kwetu. Asante kwa ajili ya jambo hili ambalo limeanza muda mrefu kwa ajili ya kukaa vikao mbalimbali Na leo ndiyo hitimisho ya jambo hili. Asante kwa yote yaliyotendeka tangu asubuhi, mchana, jioni hii na hata muda huu tukikuwepo mahali hapa. Asante kwa kila mmoja ambaye ameshiriki kwa namna moja au nyingine kuweza kuwezesha jambo hili. Tunapoendelea kuwepo mahali hapa, tuombe tuendelee kwa chini ya ulinzi wa kwako, ukaendelee kutupigania kila hatua, tutembee pamoja nawe, uanze nasi umalize nasi, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Ongeza makofi mengi na vigelegele kwa watumishi wa Mungu wanaporudi. Asante sana. Asante sana. Sasa baada ya zoezi la kufungua kwa maombi, na niombe basi baba mchungaji pamoja na mama mchungaji waje upande huu kwa familia, ili muwe karibu kabisa na familia huku upande huu. Mtafute sehemu ambao wazazi hawa wa kiroho watakuwepo hapo hapa mbele kabisa kwenye hii meza. Karibuni sana wachungaji. Basi kwa muda huu nitakuomba Joshua, utamkamata mkeo alafu utaenda kufanya utambulisho kwa ndugu zako. Studio, peleke. Twende, twende. Nenda vizuri. Nenda vizuri. Yeah. Asante sana. Asante sana studio. Karibu Joshua.
Habari za jioni. Bwana Yesu asifiwe. Kristo, asalamu alaykum.
Tumaini letu. Alaykum salam.
Nimshukuru Mwenyezi Mungu ametupa afya njema. Pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutanisha sehemu kama hii. Zaidi yote kipekee nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema kubwa aliyonipatia katika maisha yangu ya siku hii ya leo.
Ndio.
Mbele yenu nimesimama hapa, napenda nitambulishe. Wakati nilipo kanisani nilisema mke wangu mtarajiwa, ila ni mke wangu kipenzi Gaudensia.
Ongeza makofi mengi na vigelegele kwa Joshua. Safi sana Joshua. Asante sana Joshua.
Gaudensia, hao walioko mbele yangu ni ndugu zangu, wazazi wangu.
Ndio.
Naomba nimtambulishe baba yangu, mzee wangu, Katekista Moses Daniel Dolobo.
Vingi vigelegele vingi. Safi sana.
Hawa ni wazazi wangu, baba na mama.
Amina.
Ila leo ni ombi maalum kwa mama.
Asante sana. Karibu.
Mama, una watoto wanne: Josephine, Joshua, Joseph na Josephat. Baadaye ukapata mwingine. Samahani, kabla wote ulikuwa na wa kwanza kabisa. Ila leo katika yale majina matatu naomba upunguze moja. Mama Joshua huyu hapa.
Ongeza makofi mengi na vigelegele kwa Joshua. Safi sana.
Wewe ukiitwa Mama Joshua, Mama Joshua huyu hapa. Umekubali ombi langu? Asante sana. Naomba nitambulishe dada yangu
Vigelegele kwa Josephine. Safi sana.
Josephat, naomba nitambulishe mdogo wangu Josephat.
Josephat popote ulipo, ongeza makofi mengi na vigelegele kwa Josephat. Safi sana. Yule pale nyuma.
Pia naomba niwatambulishe shangazi zangu, shangazi.
Makofi mengi na vigelegele kwa mashangazi hawa. Safi sana mashangazi.
Naomba niwatambulishe dada zangu. Karibuni.
Vigelegele kwa madada hawa. Safi sana.
Pia naomba niwatambulishe wajomba.
Wajomba kwa umoja wenu. Safi sana wajomba.
Sikia, wanasema wajomba ni mama.
Ndio.
Naomba mpige vigelegele watambue uwepo wenu.
Wewe DJ, wewe DJ, wewe DJ. Hebu pigeni vigelegele je kwa wajomba.
Wajomba, naomba mpige vigelegele, mjomba ni mama.
Asante sana wajomba.
Pia naomba nitambulishe kaka yangu.
Kaka, makofi mengi na vigelegele kwa kaka pale. Safi kabisa kaka. Umemaliza kule kwao, alafu Gaudensia naye atapata nafasi ya kutambulisha ndugu zake. Studio peleke. Asante sana. Karibu sana. Patie kiongeleo.
Gaudensia, sogeza maiki kwenye mdomo wako vizuri ili tukusikie.
Kristo.
Tumaini letu.
Shikamoo. Napenda kumtambulisha baba yangu mzazi.
Vigelegele vingi, vigelegele vingi.
Napenda kumtambulisha baba yangu mdogo. Napenda kumtambulisha mama zangu wadogo.
Ongeza makofi mengi na vigelegele.
Pia napenda kumtambulisha kaka yangu Fred.
Makofi mengi na vigelegele, makofi mengi na vigelegele.
Napenda kuwatambulisha wifi zangu Mama Juni na Mama Vero.
Makofi mengi na vigelegele, makofi mengi na vigelegele.
Napenda kumtambulisha dada zangu wote.
Ongeza makofi mengi na vigelegele.
Kuna kaka zangu bado hawajainuka wengine na wadogo zangu kama mpo simameni.
Kaka zake na wadogo zake kwa umoja, simama juu.
Kaka Kulwa.
Vigelegele vingi, vigelegele vingi.
Napenda kumtambulisha Benadi shemeji yangu.
Wapi Benadi? Vigelegele vingi kwa Benadi. Bwana shemeji.
Bado kuna familia ya karibu.
Makofi mengi na vigelegele, familia karibu.
Tayari wote wamepata.
Wamema karibu studio walete. Asante sana, asante sana. Sasa hivi niombe patron na matron mshuke hapa chini, tunasogea kwenye zoezi la keki. Studio walete.
Rafiki yangu Yesu.
Wanakuja vizuri. Sogea kwenye keki. Namna hiyo. Basi zoezi hili ni la keki, nitaomba Joshua kamata kisu, kamata kisu Joshua. Safi kabisa. Bi harusi kamata mkono wa Joshua. Safi kabisa. Keki ambayo mtaikata ni hapo chini, ni hapo chini katikati, hapo chini hii hapa, mtaikata hii hapa. Naomba mnyanyue kisu juu, weka alama ya msalaba pale juu, weka alama ya msalaba juu, chini, juu, kulia, kushoto, alafu kata keki taratibu. Vigelegele hapo katikati. Vigelegele vingi, vigelegele vingi. Keki inakatwa taratibu namna hiyo. Wanaongeza kukata keki. Wamama vigelegele, wamama vigelegele. Niombe Elizabeth, msaidie bibi harusi. Elizabeth msaidie bibi harusi. Joshua na Gaudensia sogeni hapa kwenye green carpet. Safi sana. Shadrack pamoja na Elizabeth wanaendelea kusaidia hapa. Keki ni nzuri na ya kupendeza, na kila mtu atapata kipande cha keki usiku wa leo. Keki ni nzuri na ya kupendeza, kila mtu atapata kipande cha keki usiku wa leo. Inatosha. Haya. Gaudensia, chukua kipande cha keki kikubwa. Familia kutoka Kigoma msimame, njooni mbele ya meza hapa. Watu wa Kigoma njooni mbele ya meza hapa. Twende sasa. DJ, fanya kazi yako baba, tumekulipa. Haya, mnyoshe mikono, pongeni keki kwa pamoja. Wote nyosha mikono. Vigelegele vingi, vigelegele vingi, nyanyua juu. Nyanyua keki juu.
Pinki, rangi ya zambarau. Naomba mje hapa mchukue keki muipeleke jikoni. Studio walete. Vigelegele vingi.
Nimeona ni wewe, Yesu ni wewe tu.
Haya, mpokee kwa bwana harusi na bibi harusi.
Nimeona ni wewe, Yesu ni wewe tu, hakuna mwingine ni wewe.
Haya, pokeeni keki.
Yesu ni wewe tu, peke yako ni wewe.
DJ twende. Pokeeni kwa pamoja jamani. Besi. Mbona mmechangamka hivi? Pokea keki, nyanyua juu. Haya, twende tuzipeleke jikoni.
Watu tuko pamoja, tuna nia mamoja, tunasema pamoja kwa umoja, yani kama mafuta yadondokayo katika ndevu za Haruni.
Asante sana. Asante sana. Basi zoezi linalofuata hivi sasa ni ufunguaji wa champagne. Champagne ziko mbili, mimi nafungua kwa ajili ya maharusi na nimwombe mwingine ambaye anaweza kufungua champagne aje hapa, atafungua kwa ajili ya wageni waalikwa wote. Hizi champagne zote zimeandikwa Impala Spirit Red Grape Drink, na mimi nilikuwa natafuta neno la Kiingereza no alcohol. Hii no alcohol mimi nimesoma form 1 mpaka form 4 Mazengo Sekondari. Form 5 na 6 nimepiga kwenye maalum pale Msato Girls. Na nikaenda chuo. Unakataa nini na mimi ndio nilosoma? Sasa hii no alcohol kwa Kiswahili haina kilevi. Wagogo hapa Dodoma wanasema isina ujimbi. Wasandao wanasema ametaki. Yaani haina kilevi. Wewe ambaye umeokoka, wewe ambaye ni saratano, unaweza kuitumia, haina shida yoyote. Hivi vizibo huwa vinaruka. Wewe msichana au mkaka ambao hujaoa au kuolewa, kisha una kidaka, baada ya siku 7 utapata mchumba, utaolewa au utaoa. Safi kabisa. Sasa niombe anayeweza kufungua champagne mwingine aje hapa studio mlete. Anayeweza kufungua champagne mwingine, dada yuko tayari, njoo mwaema. Sheni tuletee vikombe pale. Wewe utafungua kwa ajili ya wageni waalikwa. Mimi nafungua kwa ajili ya maharusi. Chukua baraka, chukua baraka. Chukua, chukua tena. Gusa, gusa. Twende, twende. Haya, twende. Twende. Vigelegele vingi, vigelegele vingi. Tunafungua champagne. MC pamoja na dada. Vigelegele vingi, vigelegele vingi, vigelegele vingi. Safi sana. Wapatie wazazi pale, wapatie wazazi pale. Alafu wapatie maharusi hapa. Champagne zimenyoosha vizuri kabisa na zote zimeruka, na inaonyesha kabisa maharusi wetu sio wanafiki wala wambea, wako vizuri kabisa. Na sasa niombe kila mtu asimame juu. Shika kinywaji chako, simama juu. Kamata kinywaji chako, simama juu. Yule anayehudumu kwa ajili ya kusafisha hapa aje afanye zoezi hilo ili watu wasipate Mweleka hapa. Simama juu, shika kinywa chako, mgeukie yule ambaye utagonga naye cheers. Bwana harusi mgeukie bibi harusi Joshua na Gaudensia. Shadrack mfuate baby pale. Haya, mwangalie mwenzio machoni utakayegonga naye cheers. Ukiona mwenzio mpaka sasa hivi hajasimama, wala usimuulize maswali mengi. Leo ni Jumamosi, Jumanne huwa ni marejesho. Huwezi kujua nini kimetokea katika maisha yake. Tunahesabu mpaka tatu. Ikifika tatu tunagonga cheers. Tukishamaliza kugonga cheers, familia yake na Mdologo mtakuwa wa kwanza kugonga na maharusi pamoja na wazazi, alafu wengine wote tutafuata. DJ jiandae. 1, 2, 3, gonga cheers. Gonga cheers. Vigelegele, vigelegele vingi, vigelegele vingi, vigelegele vingi. Haya wote mstari mmoja, twende.
Kupe satana mujishimba vyatashindikisha satana wabwela kati wabwela kati bena che bachimba kati satana nazomona te toza boye nazomona te mololo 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 Emmanuel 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 Mufuki wa kuluni babuloba Zambi ya kumikuna ya chishila Ozabi ujinena Zambi wacho mukebo Zambi wa Jesi mukebo wanimema Zambi wa Nasiri mukebo Zambi wa Nabele mushinga Zambi ujinena.
Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Namna hiyo. Emmanuel. Vigelegele, vigelegele vingi, vigelegele vingi. Asante sana Waha. Asante sana Waha, mko vizuri. Mungu awabariki sana. Niombe bwana harusi na bibi harusi mgeukiane. Mwangalie mwenzio machoni kama kawaida. Kwa staili ambayo mliipanga kabla ya siku ya leo, tukifika pale siku ya sherehe yetu Mwaego tutaonyeshana champagne. Hebu fanyeni kama mlivyojipanga. Studio taratibu.
Imefika miaka mingapi? Mwaka bado? Yeah, sogeni pale kwenye green carpet. Mwaka bado eh? Bado miezi sita. Miezi sita. Aha, siku ile ilikuwaje? Hebu fanyeni leo tofauti. Studio taratibu. Enzi za mwalimu na wenyewe.
Hakuna mwezi.
Vigelegele vingi, vigelegele vingi, vigelegele vingi.
Asante Baba kwa mkate na kikombe kilichobaki
Safi sana, safi sana. Safi sana. Sasa nyie mliangalia wenzenu waliofanya. Haya, fanyeni kama waliofanya. Au si walimu wenu? Angalianeni kama kawaida. Gaudensia.
Asante Baba kwa
Muingilizie, muingilizie. Usimwagie mwenzio. Taratibu.
kilichobaki acha mimi
Vigelegele vingi, vigelegele vingi. Picha hawajapata picha, hawajapata picha, hawajapata picha. Rudieni tena. Studio.
Siogopi mtu, namuogopa Mungu tu.
Vigelegele vingi, vigelegele vingi, vigelegele vingi. Asante sana. Niombe muwapokee nini glasi hizi, muwapokee glasi. Niombe mkae. Niombe mkae vizuri. Familia ya kina Mdologo, tupate picha pamoja na familia. Studio walete. Mchungaji naye ni mwanafamilia. Twende. Wote njooni. Wadogo zake tupate picha. Asante sana. Mchungaji Nchimbi na mama, naomba mje. Mchungaji Nchimbi na mama. Studio, wafupi mbele, warefu nyuma. Karibu.
Mwanamke ndiyo nyumba. Kwa hiyo tunapokuja hapa, tunakuja kwako, kichwa hivi vichwa vyote vinakuangalia wewe, na kama utavuruga utakuwa umejivurugia mwenyewe na sifa utakuwa umeondoa. Kama utaitunza nyumba yako, tayari utakuwa umepata sifa kubwa na kanisa litakuinua. Bwana Yesu asifiwe.
Ongeza makofi mengi na vigelegele kwa mzee wetu huyu. Basi kwa sababu mmeshamaliza kutoa nasaha, naomba turudi taratibu. Studio wapeleke. Familia ya bi harusi kutoka Kigoma, karibuni tupate picha.
Wa kwako ni nani atakutunzia?
Vigelegele, vigelegele waha.
Mume si nguo dada, hapatikani dukani, wala si kitunguu, hapatikani sokoni. Wewe usipotunza mume wako dada, ni nani atakutunzia?
Picha ya familia hiyo.
Biblia inasema oh, apataye mke amepata kitu chema. Kaka umepata kitu chema.
Asante sana. Kabla mjaondoka, nani msemaji wa familia? Tunajua mmezungumza mengi na Gaudensia kabla ya siku ya leo, lakini kwa sababu ya kumbukumbu, simamia hapa ili uweze kuonekana kwenye picha na video, alafu uongee maneno ya pongezi kwa kifupi.
Bwana Yesu apewe sifa. Ninawasalimu wapendwa wote kupitia jina la Yesu Kristo. Mimi kwa majina naitwa Laurenti Busolo Lazaro, ni mzazi mdogo wa Gaudensia. Gaudensia, mimi nataka kusema kwamba sisi wazazi wako na familia yote kwa ujumla tumekulea kwa utaratibu ambao uliokuwa mzuri, wewe mwenyewe unatambua, na ndio maana kakupenda huyu hapa. Kama tungekuwa tumekulea vibaya, basi nahisi mchumba wako huyu, mume wako huyu asingeweza kukutamani wewe. Sasa nataka usitutie aibu wala kutoka Kigoma kule. Ni kwamba reli imetoka Dar es Salaam imekwenda Kigoma, na ndio maana kuna stesheni nzuri kuliko zote katika railway station. Sasa tunatoa vifaa Vizuri na bado vipo unaviona. Nataka usinitie aibu au usitutie aibu kwamba mume wako huyu mtunze kama jinsi sisi tulivyotunza mama yako. Kwa maana hiyo nakutakia baraka tele na nakutakia uzazi uzae kama jinsi ambavyo tulivyokuzaa wewe. Sitaki kusikia uzazi wa mpango, maana sisi hatujapanga chochote, wewe unajua. Eti uzazi wa mpango ni umaskini. Sio kweli. Nani unamuona maskini kati yetu? Basi ni kwamba niseme tu kwamba kwa niaba ya familia tunashukuru sana. Kwa kweli haujatutia aibu. Kwa kweli ni umetupa kimasomaso. Nafikiri wapo ndugu zako wengine mabinti wapo na wao tena nafikiri wamejifunza kitu hapo. Tunataka na wale wengine ambao wanaona vioo tulivyo navyo basi vichukue nafasi kama hiyo uliyoichukua. Mwisho wangu ni hayo tu kwa niaba ya kaka yangu, ndiyo maana nimesimama mahali hapa ili kutaka kukupa baraka zote.
Vigelegele vingi wanaporudi watu wa Kigoma. Vigelegele vingi, vigelegele vingi. Asante sana studio. Sasa hivi niombe kamati ya maandalizi mwe mnakuja hapa ili tuwatambue, alafu nitafanya kinachofuata. Wanakamati tukiongozwa na mwenyekiti, wimbo mzuri studio kama tulivyozungumza, walete wanakamati wakiwa na vibe la kutosha kwenye sherehe yao. Studio walete.
Some other people missed it.
Vigelegele wanakamati. Studio. Haya mwenyekiti karibu. Piga huo huo. Vigelegele kule nyuma, vigelegele kule nyuma. Nyuma ya maharusi. Asante sana studio. Asante sana studio. Mbele yetu tuko na kamati ya maandalizi wakiwa na mwenyekiti na wajumbe wengine. Na sasa nitatoa kiongeleo kwa wajumbe, watakuwa wanataja majina yao. Jina lako unaitwa nani, unafanya shughuli gani hapa mjini? Kwa mwezi unalipwa shilingi ngapi? Wa mwisho atakuwa mwenyekiti atachanganya.
Jina langu naitwa Hagari Ngula, hapa mjini mimi ni mkulima.
Ongeza makofi na vigelegele kwa mkulima hodari.
Kwenye kamati hii nilikuwa mtunza fedha.
Safi sana. Safi sana mama, umefanya kazi nzuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Agnes Kanyamala, nipo kamati ya vinywaji. Karibuni sana.
Ongeza makofi na vigelegele kwa kamati ya vinywaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Juliet Machaka. Kwenye kamati hii nilikuwa kamati ya mapambo, keki.
Ongeza makofi na vigelegele kwa mapambo mazuri kabisa na keki, mambo yameenda vizuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eva Samamba, mimi kamati ya mapambo na burudani.
Safi sana kamati ya mapambo na burudani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Rebeka Mtweve, kamati ya chakula ndiye mwenyekiti.
Ongeza makofi na vigelegele kwa kamati ya chakula.
Bwana Yesu asifiwe. Helbert Kisendo, kamati ya usafiri. Wanaopata shida wote ya usafiri wanione.
Naitwa Baraka Makawe, mwenyekiti kamati ya ulinzi.
Bwana Yesu asifiwe. Godfrey Limo, vinywaji, kupokea wageni.
Ongeza makofi na vigelegele kwa kamati Karibu sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh, glory to God.
Kristo tumaini letu, Mwaha ya Rungwe.
Tumaini letu Kristo.
Mimi kwa jina naitwa Paulo Luhamo. Kwa neema ya Mungu nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya maharusi wetu Joshua na mke wake hapa. Nichukue nafasi hii pia kuwashukuru wazazi kwa kutuamini tuweze kuendesha hili jambo, na tumejitahidi, tumeliendesha kwa nguvu zetu zote na kwa uwezo wote na kwa ushirikiano wao tumeweza kulifanikisha. La pili, naomba niwashukuru wageni waalikwa wote kwa kutuunga mkono. Tulipowapa kadi za kuomba michango, hamkusita, mkatuunga mkono tuweze kufanikisha jambo la harusi ya Joshua na mke wake. Kwa ajili hiyo ninaomba kusema asanteni sana. Lakini tumalize kabisa na kutoa zawadi. Kamati hii tumewapa maharusi zawadi ya pesa taslimu, tumewekea kwenye akaunti yao. Tutawakabidhi pesa zipo hapa, mhasibu atawapatia
Maharusi wanasimama kwa pamoja, maharusi wanasimama, wanakabidhiwa ile pay slip. Makofi mengi na vigelegele kwa mhasibu. Anakamata mkono pale, anakamata mkono. Safi sana. Naweza kuketi.
ili wataweza kuanzia maisha. Lakini pia tukaona tusiishie hapo, tumewachukulia hoteli inaitwa Honeymoon, watalala kwa siku mbili hotelini hadi Jumatatu ndo watakapokurudi kuendelea na shughuli zao za kawaida.
Safi sana. Ongeza makofi mengi na vigelegele kwa kamati. Sasa wanakamati wanarudi kuendelea na majukumu, alafu nitakwambia cha kufuata. Studio wapeleke wanakamati. Wacha wewe. Namna hiyo.
Kwanza namshukuru Mungu aliyenipoza machungu na maneno ya walimwengu. Kweli Mungu sio mzungu, hafitinishia majungu.
Asante sana. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tuko vizuri kabisa na ratiba yetu inaenda vizuri katika usiku mzuri kabisa kuwapongeza vijana wetu, tafrija nzuri kabisa. Zoezi linalofuata ni zawadi, mkono wa pongezi kwa maharusi. Lakini kabla tujaenda kwenye mkono wa zawadi na pongezi, wale ambao wameacha zawadi kwenye magari, wale ambao wameziacha mbali kidogo, basi ni wakati wa kwenda kuzifuata, na zile ambazo zimefungwa sana ni wakati wa kuzifungua. Niombe maharusi msimame, mtembee hatua 7 mbele, tembea hatua 7 mbele, shika mkeo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sasa huo ndio mstari wa kwanza. Tunaenda kucheza mchezo unaitwa Kwaito kwa dakika 7. Wakati tunacheza mchezo wa Kwaito na gospel zitapigwa za kutosha, mimi MC naandika vikundi vya zawadi. Tukimaliza kucheza Kwaito tunaenda kwenye zawadi, alafu nitakwambia kinachofuata. Kama unajua kucheza Kwaito njoo hapa, kama hujui kuigilizia anaruhusiwa. Studio wapeleke. Shadrack njoo mbele. Mwachie mkeo, mwachie mkeo huru. Twende. Wadada njoo mbele. Kwaito hiyo. Twende. Naandika vikundi vya zawadi. Naandika vikundi vya zawadi. Vikundi vya zawadi naandika. Naandika vikundi vya zawadi.
Haya, twende tunamalizia. Asante sana studio. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, baada ya zoezi la kucheza muziki tumepata vikundi vinne, vikundi 11, na tutakaoanza nao katika zoezi la zawadi ni wazazi wa bwana harusi, watakuwa wanakuja wote kwa umoja wao, na baada ya hapo nitaomba wazazi wa bibi harusi watakuwa wanakuja na wenyewe. Baada ya hapo utakuja wageni waalikwa wote wa bibi na mabwana, alafu baadaye tutataja vikundi vya zawadi. Utaratibu wa kutoa zawadi ni kama ifuatavyo. Utabeba zawadi yako, utakuja moja kwa moja. Nitaomba wadada wale watatu waje hapa watusaidie kubeba hizi zawadi. Kama una rice cooker, una mtungi wa gesi, una kanga, una kitenge, usiende kuwafunika. Wazazi wa bwana harusi, naomba msimame, nyanyua zawadi zako, njoo mbele studio, walete familia ya bwana harusi. Wazazi wa bi harusi mjiandae. Nyanyua zawadi, njoo mbele. Kabidhi zawadi, wape mikono, nenda nyuma yao. Wape mikono, nenda nyuma yao. Twende twende.
Mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Labda kabla sijasema, namuona yuko baba mkwe hapa na mama mkwe, kama wana neno la kusema kwa Joshua niwakaribishe. Karibuni. Baada hapo tutasema zawadi ya familia.
Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi mnafikiri rahisi tu kuongea mbele za watu. Sikia mtu mnampa tu mtu ajipange pange kidogo, unajua unaweza kusema uongo hapa afu ikawa tabu. Lakini tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya maharusi Joshua na mke wake, na tunamshukuru Mungu kwamba ni safari ndefu walianza, sijui walianza aje, mimi sijui, lakini walikutana mahali wakakubaliana kwamba kuna siku Mungu akipenda tuwe pamoja, mke na mume, na ile ndoto yao imetimia. Lakini pia katika maisha kuna ndoto nyingi, hii ni mojawapo tu imetimia. Ziko ndoto nyingi mnazoota kuhusu maisha yenu wenyewe na kazi yenu na maisha yenu ya baadaye. Msikubali mtu mwingine avuruge ndoto zenu. Kama mnapanga kununua basi, hata kama ni ndege, hiyo ndoto msiache kwa sababu ya mazingira ya sasa. Mkazane hiyo ndoto ili Mungu aitimize siku moja. Hata kama mnapanga kujenga ghorofa, hiyo ndoto msiache, kwa sababu Mungu akiweka ndoto kwenu atakupa njia ya kuitimiza. Kama nataka kuendelea na mambo ya elimu, hiyo ndoto msiache. Mungu akiweka kitu kwako, maana yake ana uwezo wa kukusaidia kutimiza ndoto yako. Kwa hiyo Mungu awatunze, Mungu awabariki na kuwaongoza siku zote. Mimi nimefurahi kuwaona, nawatakia baraka za Mungu. Mwanze na Mungu na bila shaka mtafanikiwa katika maisha yenu. Asanteni sana.
Makofi, makofi kwa babu, makofi kwa babu. Basi nami nichukue nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya pekee sana ya Joshua na Gaudensia. Pia nipende kuwashukuru watu wote ambao mmekuja mahali hapa kwa ajili ya kushuhudia tukio hili. Mungu awabariki sana. Sisi kama familia, kwa ajili ya tukio hili, Joshua ametuheshimisha kama familia, pia amemheshimisha Mungu, pia ameliheshimisha kanisa na jamii kwa ujumla. Sisi tutawapa zawadi ya kiwanja. Bwana Yesu asifiwe. Sio ninakupa zawadi ya kiwanja, tunawapa zawadi ya kiwanja. Tuko pamoja? Tunawapa zawadi ya kiwanja. Kiwanja hiki ni kiwanja cha makazi, kipo maeneo ya mji wa kiserikali Kikombo, plot number BA 244. Baada ya tukio hili tutafanya utaratibu wa kukamilisha kiwanja hiki ili waweze tuamilikishe watoto wetu, watajua wao nini cha kufanya, waanze makazi yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Ongeza makofi mengi na vigelegele kwa familia ya kina Mdorogo kwa kazi kubwa na nzuri. Basi niombe studio warudishe familia. Watu wa Kigoma, karibuni mpite nyuma ya mpiga picha kwa ajili ya zawadi. Studio wapeleke wazazi. Familia ya Kigoma na mpite nyuma, twende.
Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua. Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua.
Vigelegele, vigelegele vingi.
Kwenye nyumba ya Mungu nimekuja na maua.
Watu wa Kigoma, nyanyua zawadi, njoo mbele.
Mahali hapa nimekuja na maua.
Wote kwa umoja wenu. Mkono wa pongezi.
Kwenye makutano haya nimekuja na maua. Yoyo.
Nyanyua zawadi, njoo mbele.
Hiyo ni kweli ndugu yangu. Wala usivunjike moyo, usikate tamaa.
Vigelegele, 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 waha. Asante sana. Maharusi mnaweza kuketi, maharusi mnaweza kuketi. Familia ya watu wa Kigoma, mpo tayari kwa ajili ya zawadi ya kuongea? Kuna zawadi ya kuongea? Ipo? Njoo, njoo baba. Studio.
Bwana Yesu apewe sifa. Na wasalimu tena kupitia jina la mkombozi Familia ya Gaudensia na mume wako, maana kwa sasa mmekuwa kitu kimoja. Sitaki kusema kwamba ni wewe ndiye familia yetu. Hapana, ninyi mmekuwa mwili mmoja, sasa ni familia yetu. Hiyo ndiyo zawadi ya kwanza. Zawadi ya pili, nataka tu kutoa baraka tena kwamba nahitaji katika maisha yenu muwe ni wenye furaha maishani mwenu mote. Milango ya baraka tunaifungua sisi wazazi wenu, yaani kuwe na baraka katika maisha yenu mpaka siku ya unyakuo. Cha msingi, nahitaji muwe ndani ya Yesu. Nitatoa mstari mmoja tu katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 15, sura ile ya 15 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema hivi: ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakakaa ndani yenu, ombeni lolote mtapewa. Kwa maana hiyo, naomba mkae ndani ya Yesu katika maisha yenu. Hakikisheni kwamba mnafanya mema yale ambayo Kristo aliyatamka kuwa kwamba tuyafanye sisi tulio wanafunzi wake. Lolote mtakaloliomba, lolote mtakaloliomba kwake mtapewa. Hiyo ndio siri ya mafanikio. Basi ni kwamba nisiende mbele zaidi. Kama mtahitaji familia bora, mtaipata kwa Yesu. Kama mtahitaji utu wema, mtaupata kwa Yesu. Utajiri wote mtapata kwa Yesu. Kinga, hakuna haja ya kuomba kinga kwa waganga wale makanyamukela. Mwambie Yesu, nahitaji uponyaji kwako tu. Hicho ndicho ambacho ninachotaka kuwaelekeza, na ndivyo ambavyo sisi tumevyoishi. Basi sitaki kutoka hapa bila kaka yangu kuongea. Ni vema naye aje aongee hata moja tu. Naomba kaka yangu uje.
Baba karibu studio mlete. Asante sana. Kama alivyosema mchungaji pale, kuongea hapa mbele ya watu kazi. Baba, maneno mawili tu.
Tumsifu Yesu Kristo. Nashukuru kwa picha aliyotuonyesha watoto zetu, na sisi ndio tulioipitia. Tunaomba wakazae watoto wenye wema, watoto wenye kumkumbuka Bwana Yesu Kristo. La mwisho, Baba Joshua, nimekukabidhisha mwanangu kwa siku ya leo akiwa yuko vizuri, imekamilika viungo vyote. Naomba umtunze. Na wewe Joshua pamoja na mkeo Aiza mwanangu wa kike, ukikosa naomba uwe mtiifu. Ukifanywa mabaya na mmeo, fika kwa wazazi wako ambao ni wa upande wa pili, kwa Baba Joshua ataamua kesi hiyo. Asante.
Ongeza makofi mengi na vigelegele kwa wazee wetu hapa. Familia wanarudi taratibu. Vigelegele, vigelegele kama mgambo. Asante sana. Asante sana. Zawadi zao ni wageni waalikwa wote sasa, mabibi na mabwana, ni wakati wa mkono wa pongezi. Naomba upande huu tusimame, upande wangu wa kulia hapa naomba tusimame mpaka kule nyuma, naomba tusimame.
Wa champagne, naomba tusimame mpaka kule nyuma. Ukishasimama, fungua mkoba wako, fungua pochi yako, chukua kitu mkononi, shika zawadi yako. Wakimaliza upande huu, kule nyuma tunaunga mstari kwa ajili ya mkono wa pongezi. Studio, walete watu wote, hata kama uko kwenye kikundi, naomba tuje wote. Songa mbele, tembea mbele, twende mbele wapendwa. Mkono wa pongezi, mkono wa pongezi, shika zawadi yako, simama juu, tembea, twende DJ. Kule nyuma simama juu, twende. Kule nyuma simama juu, twende. Meza inayofuata twende. Kule nyuma twende. Upande wangu wa kushoto kule nyuma twende. Nyanyuka, tembea. Upande wangu wa kushoto, mkono wa pongezi. Vigelegele, vigelegele vingi. Njoo mbele na zawadi. Twende. Vigelegele, vigelegele, twende. Waha, vigelegele, waha. Wagogo vigelegele, wagogo vigelegele. Watu wa majengo mapya vigelegele.
Walizoea kukuona ukihangaika, tena mioyo yao ikaburudika. Walifurahi kusikia umeharibikiwa, ndo wakatangaza hautoinuka. Maana walijua ukisimama wewe ni namba nyingine, maana walijua ukisimama wewe ni mtu mwingine.
Asante sana. Asante sana. Baba na mama katekesti, naomba msimame, mkae pale na viti vyenu mje navyo, mkae pale. Sasa tunaenda kwenye vikundi vya zawadi, maharusi mpumzike kidogo. Tunaenda kwenye vikundi vya zawadi. Tutaanza na mama wadogo wa bwana harusi, mashangazi wa bwana harusi, wajomba wa bwana harusi, vijana kutoka Chimuli, idara ya fellowship, jumuiya ya Mariamu Mtakatifu, wadada wa bwana harusi, babu na bibi wa bwana harusi, Reverend Nchimbi pamoja na mama, jiandae. Waki Chimuli, Alfred James, kaka na mdogo wa Joshua, mjiandae. Baba na mama, mgeukie huku kwangu hivi kidogo. Mashangazi, mko wapi mashangazi wa bwana harusi? Mwende pale na nyinyi mjiandae. Alafu wajomba na nyinyi mko wapi? Mjiandae, ndio nyuma yao. Piga mziki wewe. Mama wadogo. Anzia huku wewe, anzia huku. Salimia kwanza, salimia kwanza. Anzia huku. Tunaanza kusalimia kwanza, salimia kwanza. Vigelegele, vigelegele. Haya, wafunike. Mashangazi. Mashangazi wa bwana harusi. Tumeanzia kushoto na salimia. Mashangazi. Wajomba wa bwana harusi. Vijana Chimuli. Wajomba. Wajomba. Vijana Chimuli, vijana Chimuli. Vijana Chimuli. Vigelegele, vigelegele.
Sana studio. Wanapomalizia waki Chimuli, niombe jumuiya ya kati Chimuli, mwe mnakuja. Jumuiya ya kati mnakuja, kaka na mdogo wa Joshua mjiandae. Studio walete jumuiya ya kati. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Haya, kaka na mdogo wake wa Joshua. Vigelegele, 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 vigelegele. Kaka na mdogo wake na Joshua. Haya. Vigelegele vingi, vigelegele vingi. Asante sana, asante sana. Jamani, watu wa Yanga mpo? Mpo? Watu wa Simba mpo? Yanga mpo? Hapa hawa ni Yanga. Yule pale tu peke yake ndio Simba. Sasa tunaanza na watu wa Yanga. Naomba watu wa Yanga mwe mnakuja, alafu watu wa Simba mjiandae. Shika hela yako mkononi. Chombo kiko hapa, watu wa Yanga. Studio twende. Simama chini watu wa Yanga.
Kimamba on the beats.
Yanga.
Sisi ndo Yanga.
Yanga. Hey. Vigelegele, vigelegele, vigelegele Yanga.
Tunachambua chambua kama karanga, kuna kushuka si tunapanda, tunatoboa hata wajenge kibanda, leo matuta faulo zote kamba, sisi sio levo zao, hao makolo, hatushindani nao, hao makolo, si ndo kiboko yao, hao makolo, Yanga kabali yao, hao makolo.
Usiondoke, weka hela. Wewe Yanga. Kwani mdogo wewe ukoje?
Wina wina, eh eh, waka waka, eh eh, wina wina, oh oh, waka waka, oh oh, wina wina, eh eh, waka waka, eh eh, wina.
Wewe Yanga. Asante sana. Watu wa Simba mpo? Simba mpo? Haya, weka mzigo hapa, tutahesabu. Nyinyi watu wa Yanga mwanze kuhesabu. Nyinyi watu wa Yanga mwanze kuhesabu. Angalia hapa. Haya, mwanze kuhesabu. Simba. Watu wa Simba njoo mbele. Hey! Simba. Mwenzenu huyu hapa, mwenzenu hapa Simba. Wacha wewe. Ah. Wewe mnyama. Weka pale. Weka hela, weka hela.
Sana. Makofi na vigelegele. Jamani, raha sio raha. Na mimi sitaki tukeshe hapa tumalize mambo. Nataja viwango. Tunataja viwango kabisa. Yanga wamepata fedha halali kwa malipo ya Tanzania shilingi 36,000. Simba mnyama amepata fedha halali ya malipo ya Tanzania 87,000.
Wanakerwa na Simba, hawapendi Simba. Mwokozi tunakutuma salamu peleka, waambie wanao Simba ndo mabingwa Afrika, wapiga kelele maneno vigelegele, Simba tabaki Simba ashindani na ngedere. Awanangu niwaambie, niwaeleze na Simba niwaambie, niwaeleze, ukinunua jezi ya Simba Yanga unapewa bure.
Vigelegele, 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 vigelegele. Haya, mwende mwende studio, zima muziki. Zima muziki. Haya, mwende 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 jamani, nataka nifanye mambo hapa. Tuna haya, warudishe, warudishe, warudishe. Warudishe, warudishe. Asante sana. Asante sana. Jamani, shilingi 100,000 nampa bwana harusi hapa. Makofi na vigelegele kwangu. Shilingi 10,000 nampa pasta hapa. Chukua baba, hii ni zako. Makofi na vigelegele kwangu. Shilingi 5,000 nampatia babu hapa. Makofi na vigelegele. Chechi iliyobaki ya MC. Makofi kwangu tena. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana.
Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, sifa na shukrani zako. Tunasema asante Mfalme wa amani kwa kukutanisha siku nzima ya leo. Tunaweka chakula hiki mikononi mwako, naomba kitakase, kikabariki kufanya kazi katika mwili wetu. Katika jina la Yesu Kristo kwa kuamini, amen.
Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, pale mbele yetu nyuma pale kuna buffet ya chakula. Tunaanzia upande wa kushoto tunaenda mpaka huku upande wa kulia, ndio zoezi la chakula linalofuata. Bwana harusi ameshaomba kwa ajili ya chakula. Chakula kiko kingi cha kutosha. Watakao tuanzia ni maharusi, wataenda kupata chakula, alafu watakuja familia ya Mdorogo, watakuja kuwachukua familia ya kina Lazaro ili kwenda kupata chakula. Alafu kamati ya chakula itakuwa inanyanyua meza kushoto na kulia, kushoto na kulia mpaka kule mwisho. Tafadhali naomba usisimame kabla kamati haija kunyanyua kukupeleka kwenye zoezi la chakula. Na tunapoenda kupata chakula, basi nyuma ya maharusi niombe mates na ushers, vijana wangu mtakuwa nyuma yao kwa ajili ya kwenda kupata chakula pamoja na maharusi. Studio, piga muziki mzuri wanapoenda kupata chakula.
Misri, aliyekutoa katika nyumba ya utumwa,
Aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa, lenye vitisho, lenye nyoka za moto, lenye nge, nchi yenye kiu, nchi isiyokuwa na maji. Aliye
Aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa,
kubwa kubwa,
lenye vitisho, lenye nyoka za moto,
lenye nge, nchi yenye kiu, nchi isiyokuwa na maji.
lenye nge, nchi yenye kiu, nchi isiyokuwa na maji.
Aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa, lenye vitisho, lenye nyoka za moto, lenye nge, nchi yenye kiu, nchi isiyokuwa na maji. Aliye
Aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa,
kubwa kubwa,
lenye vitisho, lenye nyoka za moto,
lenye nge, nchi yenye kiu, nchi isiyokuwa na maji.
lenye nge, nchi yenye kiu, nchi isiyokuwa na maji.
Aliye
aliyekutolea maji katika mwamba mgumu sana, aliyekuongoza njia katika safari yako, aliyekulisha jangwani kwa mana mana siyoijua baba zako, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu sana, aliyekuongoza njia katika safari yako, aliyekulisha jangwani kwa mana mana wasioijua baba zako.
Katika mema yako na katika mafanikio yako, wala usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wangu ndio ulionipatia utajiri. Katika mema yako na katika mafanikio yako, wala usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wangu ndio ulionipatia utajiri.
Bali mkumbuke
Bali mkumbuke Bwana wako, maana
mana mana,
ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili afanye imara agano lake Bwana.
ili afanye imara agano. Bali mkumbuke
Bali mkumbuke Bwana wako, maana
mana mana,
ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili afanye imara agano lake Bwana.
ili afanye oh, agano Mungu.
Basi yatupasa kutambua Bwana Mungu ndiye atangulia mbele yako kama moto uteketezao na kuangamiza walio watesi wako wako. Basi yatupasa kutambua Bwana Mungu ndiye atangulia mbele yako kama moto uteketezao na kuangamiza walio watesi wako wako.
Katika mema yako
Katika mema yako
Ya kutuaga mahali hapa studio taratibu, pamoja na Gaudensia, tembea hatua tano mbele, tembea hatua tano mbele. Basi tuko mwishoni kabisa mwa shughuli yetu siku ya leo, na katika usiku wa leo tumefanyiwa kazi mbalimbali. Kuna mtendaji ambaye amefanya kazi ya mapambo, kuna mtendaji ambaye amefanya kazi ya keki, lakini pia kuna mtendaji ambaye amefanya kazi ya chakula, lakini pia muziki na MC pamoja na watendaji hawa wote ambao wamefanya kazi picha za mnato, picha za video. Watendaji hawa wote ukionana na familia ya Mdologo au familia ya bwana harusi, ukiulizia habari zao, basi unaweza kuwapata moja kwa moja watendakazi wote, na utapata mahusiano mazuri kabisa. Lakini pia hata ukionana na familia ya bibi harusi, kama unataka shughuli kule Kigoma, familia ya bibi harusi, ukiulizia habari zetu unaweza kuzipata vizuri. Lakini hapo hapo alipo basi nimuombe katekisi aseme neno la shukrani kwa wote ambao wamekuja katika usiku wa leo. Karibu sana hapo.
Jamani watu wote, Bwana Yesu asifiwe. Mwaha Yalungwe, mwidiwe, mwidiwe, mulimo, wana walimo, Ikogwa. Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu sana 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 kwa ajili ya siku hii ya pekee sana, nikianza na familia ya bibi harusi kwanza kwa kutubali sisi tuwe moja ya familia yao, lakini pili ni washukuru viongozi wangu wachungaji, yuko Baba Elia Dini wa Dinari ya Ipagala, kasisi wangu Emmanuel Kapande, naomba punge mkono pamoja na mama pale mlipo. Amina. Lakini yuko baba yangu pale na mama, niombe nanyi mpunge mkono. Kasisi Nchimbi, tafadhali simame. Amina, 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 amina. Nawapongeza sana kwa kweli. Lakini pia niwapongeze watu wote, majirani zangu kutoka Majengo Mapya, majirani za Joshua kutoka Dodoma Makulu na kutoka maeneo mbalimbali ambayo mmepata kibali kuwepo katika hafla hii kwa ajili ya usiku huu wa Joshua na Gaudensia. Hakika Mungu awabariki sana, kwa maana mmepoteza muda, lakini pia mmetoa mali yenu kupunga mkono katika jambo hili. Hakika hamjapoteza, Mungu atawalipa kwa wakati wenu. Lakini pia nawaombea Joshua na Gaudensia maisha mema yenye furaha na amani, na furaha ya amani ya kweli inapatikana kwa Yesu Kristo mwenyewe. Karibisheni sana katika maisha yenu, atawatunza, atawaongoza kwa kila jambo, msiogope. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kila mwenye pumzi aseme amen.
Na Gaudensia mgeukiane. Alafu tembea hatua tatu mbele Joshua, tembea hatua tatu mbele. Nyanyua mkono wako kulia. Nyanyua mkono wako kulia Joshua. Sema asante Yesu kwa kunipa mke mwema. Kamata kwenye bega la bibi harusi. Oh, glory to God Jesus. Bibi harusi, nyanyua mkono wa kulia juu. Sema asante Yesu kwa kunipa mume mwema. Kamata kwenye bega la bwana harusi. Sasa pigeni hesabu huo mkono uliobakia, bwana harusi kamata pale kwenye kiuno cha bibi harusi. Oh, glory to God Jesus. Bibi harusi nawe malizia. Safi kabisa. Sasa mimi nilikuwa naelekeza hawa wageni. Nyinyi mkiamua mshikane macho, mshikane magoti, mtajua wenyewe. Lakini nilikuwa naelekeza wageni. Sasa tunaenda kufungua muziki. Tukiona unacheza unacheza unashtuka. Unacheza, najua wewe unakaa mbali sana. Tukiona unacheza unachungulia, unacheza unachungulia, unajua wewe unataka kuomba lift, sasa unaona mwenye gari asikuache. Tukiona unacheza au unazunguka, unacheza unazunguka, unajua wewe unashangaa mapambo. Haya mapambo yataondoka baada ya dakika chache. Unapoendelea kucheza mziki, tafakari, unarudije Msalato? Unarudije Dodoma Makulu? Tafakari, chukua hatua. Funika macho, tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa ajili ya usiku wa leo. Asante kwa sababu ya Joshua na mke wake, lakini pia wasimamizi wao Shadrack na Elizabeth, lakini pia wazazi wao ambao wamefanya kazi kubwa kwa malezi. Tunapoahirisha sherehe hii, Bwana uwe pamoja nasi.
Utembee pamoja nasi usiku wa leo pia Bwana, utulinde na hatari zote za usiku. Ninaombea wasichana na wavulana ambao bado hawajaoa kuolewa, na wao siku moja wafunge ndoa takatifu, wafanye na sherehe kama hizi. Mwenyezi Mungu, ninazifunga na kuziharibu nguvu zote za shetani zinazofanya wavulana na wasichana kuchukuana kimya kimya bila kufunga ndoa. Wanapofanya ndoa hizo za kimya kimya, mimi MC, mpiga picha, chakula, keki, mapambo, tunakosa kazi na maisha ni magumu. Ninaomba watu waendelee kuoana, mimi nipate pesa, nitoe zaka, nisomeshe na watoto kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Studio. Njoo mbele. Chukua mpenzi wako njoo naye mbele. Chukua mpenzi wako njoo naye mbele. Njoo. Chukua mwenzio njoo naye mbele.